Lile duka lile pamoja na nyumba hii nimeamua kukuandikisha wewe, utakuwa mmiliki kuanzia leo.
Kweli mume wangu.
Yeah.
Asante sana mume wangu. Nakupenda. Nakupenda sana mume wangu.
Wow, nakupenda pia.
Nashukuru Mungu.
Na nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Lakini pia mimi sio jiwe. Naamini utavisimamia na kutunza wanangu pia.
Sawa. Nitachukia sasa hivi. Mbona unanitishia?
Hapana, mimi binadamu pia.
Nitachukia mimi sasa hivi.
Hapana. Hapana, usifanye hivyo. Hii yote ni kwa ajili ya upendo wangu kwako.
Nashukuru mume wangu. Mimi nimekuelewa.
Yote. Lakini pia mimi nimechoka sana. Naomba nikapumzike.
Tunaenda wote. Tunaenda kupumzika peke yako.
Haina shida.
Unajua tuko lima kule. Kwenye ile shamba letu.
Da, hawana huo.
Na laana. Kwanza kuna taambia hapa 2000 au 3000.
Oh. Da, njaa inaniuma.
Ngoja nipikie hapa kama sijali.
Naona mnakusikiza maana umeniita hapa. Sikiliza.
Nilikuwa nataka nikutamanishe bwana. Leo si nilienda kwa rafiki yangu. Huwezi amini. Yaani nimefika pale ananiambia hapa ndio nyumbani. Unajua nimeshangaa. Yaani nimeshangaa, yaani lijumba ni lizuri, hapo ni nje tu. Yaani hapo ni nje. Bado hujaingia ndani. Nakwambia naingia hivi ndani. Huwezi amini. Ni kuzuri, sofa nini kila kitu ni mpaka nakatu natetemeka hivi. Yaani ni kuzuri mpaka mimi mwenyewe nimeona aibu, nitamani kae chini.
Sema mke wangu tulipishana kidogo tu. Mimi mwenyewe nilipitia pale nikakutana na rafiki yangu. Kweli nyumba hiyo jamaa amejipata. Sio anajitafuta, hiyo anajipata.
We?
Na mimi nikawa nimemuomba pale ushauri, kanielekeza njia nyingi sana za utafutaji. Hivyo mimi mwenyewe sasa hivi nataka nimkabidhi bosi aliyonipa kazi ya kumnunulia mpunga, nimkabidhi gunia zake 150, kiasi kitakachobaki, na mimi nianze kazi zangu kwa sababu nimechoka kufanya kazi za watu mke wangu.
Nini hiki mke wangu?
Unarudia asubuhi mume wangu.
Nakwambia mke wangu nilikuwa kazini.
Kazini gani mume wangu? Kuanzia jana mpaka saa hizi asubuhi unarudia, hata ujibu message mume wangu, hata kupokea simu yangu.
Sikia, sikia sasa mke wangu. Simu ilikata chaji. Ningefanyaje?
Usitaki kuniambia lolote mume wangu. Umeshindwa hata kuazima kwa rafiki yako.
Sikia mke wangu, nakwambia nilikuwa kazini na inabidi uniamini nilikuwa kazini. Ningefanyaje sasa mimi?
Sitaki kusikia mume wangu kitu kingine. Umenirudia asubuhi mume wangu.
Sasa huelewi nini mke wangu?
Ulikuwa kwa makahaba zako mume wangu. Sitaki kusikia chochote.
Unasemaje wewe?
Zako hapo.
Wajeni. Wajeni wewe. Wewe.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Hilo ni wazo zuri mume wangu. Kama umeamua kufanya hivyo, kweli pambana. Unajua kazi ya kufanya kwa mtu ni kazi, ni changamoto. Kwa kama umejiongeza, iwe kweli.
Ni kweli kwa sababu hata maandiko yenyewe yanasema nitakubariki uingiapo na utokapo na kazi za mikono yako. Kwa naamini Mungu atanibariki kupitia hivyo. Na hakuishia hapo. Akasema sehemu nyingine tena, watu wake si maskini bali ni tajiri, na watu wake si umikia bali ni vichwa.
Kwa nini sisi tuwe maskini? Kwa nini sisi tuwe mikia wakati Mungu kanipa nguvu, kanipa uimara, ni mzima, sio kilema. Nitapambana mke wangu.
Kweli hilo pia ni wazo zuri. Najivunia kuwa na mume wangu jamani. Maana ushakuwa kama mchungaji sasa.
Maandiko yanasema mwanamke ajifunze neno la Mungu kupitia kwa mumewe.
Ndio.
Kwa hiyo mke wangu, mimi inabidi nikufundishe kuishi kwenye imani na kuishi kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu mwanamke bora ni yule ambaye anafata maadili na maandiko. Na mwanamke bora ni yule mtiifu. Kikubwa uwe mtiifu, uwe nyenyekevu, kwa sababu mwanamke mzuri hata watoto wake atawajenga kwenye mstari wa imani mzuri. Huyu ni mwanamke bora kwenye ndoa. Kwa mke wangu, nataka uwe mwanamke uliyesimama, uliyenyooka kwenye imani, mke wangu.
Sawa. Nafurahi, yaani unaongea maneno mazuri, yaani mazuri sana. Sasa kuna kitu kingine nitaka nisahau mume wangu.
Kitu gani hicho?
Nilichokuwa nakiomba na sisi hebu tupambane bwana. Umemalizika kukaa nyumba kama hii jamani.
Okay, sawa. Mungu hajawahi mtupa mja wake. Hajawahi hata siku moja, na kila ombaye hupewa. Unaelewa? Naamini sisi atatufanikisha, atatupa wepesi. Kikubwa ni kumwamini Mungu na kuwa na uwepo wake jirani. Usisahau hilo, hata mwenyewe unapoingia kulala unafanya kazi zako zote, mtangulize Mungu, mengine yafuate, mke wangu.
Sawa mume wangu, sijali nakuaminia.
Haya, mimi ngoja nikapumzike, maana njaa inaniuma sana. Ukishamaliza kupika utaniamsha.
Mume wangu, nenda kapumzike, ngoja na mimi sasa nifanye mambo yangu kwa jikoni. Nikakupikie kitu yani kilichonyooka. Si umekiona? Nikakupikia afu nikuwekee nazi na maharage nazi, nikikuwekea mezani nini?
Haya, sawa mke wangu.
Sawa.
Karibu.
Asante. Naona una vitu vingi jamani.
Ndio hivyo, karibu sana.
Nini nini?
Hii ni redio.
Shilingi ngapi?
Ya, redio 15,000. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Lakini unajua nini shemu?
Ndio.
Ya mimi kuna muda mwingine huwa nakupenda sana. Ila tu nashinda kukuambia.
Unasema?
Huwa nakupenda, unisikia au?
Unanipenda mimi?
Ndio shemu jamani.
Mimi? Shemu. Si unajua mimi nina mke?
Najua tu rafiki yangu.
Naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi shemu ni mwanaume ninayejiheshimu. Na mke na nampenda mke wangu. Sitaki kusikiliza stori zako hizi za ajabu ajabu.
Sawa, lakini shemu, lakini unielewe basi. Yaani mimi na kasoro gani lakini? Eh? Sio mimi nipo tu sawa na mke wako. Alafu ukiniona mimi kama niwe bi mdogo ni sawa tu lakini jamani.
Naomba unisikilize kitu kimoja. Naomba utoke ofisini kwangu.
Shemu, nielewe basi.
Naomba utoke ofisini kwangu.
Sawa, nitatoka.
Ondoka.
Lakini kaa ukijua mimi nakupenda.
Naomba utoke ofisini kwangu. Ondoka bana.
Sawa, naondoka lakini ujue kama nakupenda.
Toka. Watu wengine bwana. Nakupenda, nakupenda. Wewe.
Naona mapema hii. Sio kawaida yako.
Sasa nimekuja hapa mdogo wangu na shida moja.
Shida gani?
Anasikia kwamba ni mtaalamu sana kwenda kwa waganga, sijui ni kweli.
Dadangu unanifurahisha. Anakuambia nani?
Mimi nasikia tu kwa watu kwamba unaendaga. Kwa hiyo nikaona sio vyema nije nikuone. Huenda utanisaidia.
Sawa, tusizunguke sana.
Kuna mwanaume mmoja hivi nampenda. Ila yeye ndo hanipendi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipeleke kwa mganga.
Kweli mimi kwa mganga huwa naenda.
Na pia amenisaidia mambo yangu muhimu sana. Mpaka shuleni saizi napata wani. Na ninakoenda huko kazini, si unajua kazi yangu dada yangu. Sawa. Napata vichwa kuanzia viwili, vitatu na kuendelea. Na huyo mganga hana shida, ukifanikiwa utamrudia.
Jimson.
Vipi kulikoni?
Jimson.
Oya Rangi.
Mbona kama huko sawa vipi?
Nangu shemeji yenu amezingua sana. Ameondoka nyumbani. Hayuko nyumbani.
Lakini shida ilikuwa nini lakini mpaka akaondoka?
Yaani kosa dogo tu ameliweka limekuwa kosa kubwa. Tumegombana nyumbani, ameamua aondoke tu pale nyumbani kabisa. Da.
Ndoa hizi.
Naona sasa. Mimi ndo naongea kila siku. Jimson.
Hizi ndoa hizi.
Wewe ndio kupigana na ndoa?
Sikia Rangi. Hili ni ndoa. Eh? Ni mke wangu yule.
Jimson. Wewe sio wa kupigana na ndoa ndugu yangu. Nasikia ndoa zilikuwepo zamani. Sio wa kupigana na ndoa wewe.
Alafu unazingua. Unazingua. Yaani saizi wewe kukaa kwanza kuanzia ndoa. Yaani hapo unachokifanya mwenyewe tu unazingua yani. Wewe cha kufanya sio kubaki unamwazia huyo mtu. Unajua kaenda wapi sasa hivi? Umeona? Labda toka muda alikuwa na maplani yake hapo achochole. Alafu sasa unakuja unajiwazisha hapo.
Sikia Rangi. Nasema Rangi hujawa. Unaona? Ila mimi kwa jinsi ninavyompenda mke wangu Jeni inaniuma Rangi. Ah.
Sikia mwanetu. Sisi hapo wenzetu unaona hivi tunaishi hapa mageto wenyewe hapa hatuna mambo mengi vile. Sisi tuna chimbo letu. Simuona? Yaani mambo yakienda hivi tunaenda kwa tunazingatia. Na chimbo hilo moja hivi danger. Sasa sikia kama utakuwa tayari. Sisi tunakupeleka. Yaani ukifika pale ama stress yako yote anakata. Sio umesoma hapo. Chimbo.
Chimbo.
Mwelekeze.
Nasikia kuna chimbo letu hapo juu. Oh, unakutana na watoto wakali kwanza. Eh? Wanapunguza stress ndugu yangu. Unakutana na watoto wenye shape mbalimbali.
Tena kwa bei poa.
Kwa 2000, kwa 3000 na upoa chombo.
Wewe unaanzia nini?
Kwa hiyo mnataka kuniambia ni kuna wanawake wazuri kumshinda Jeni?
Nazungumzia wanawake wazuri.
Kule ndo sherehe.
Yaani kule kuna vyombo. Afu unasikia? Unaweza ukapunguza stress. Ghetto lipo hapo mwana. Tunakuachia ghetto hapa, sisi tunachepuka kimtindo.
Yaani muda wote utakaotaka. Sisi tunapita tunakuachia mchongo hapa, afu mida inapofika hivi sisi tunarudi zetu. Afu vile unabaki unajiwazisha hivyo, mbona havina hata maana. Afu sasa sikia sasa nikwambie. Wewe cha msingi zingatia. Mida tucheki, afu tuingie zetu chimbo. Tukifika pale utasimulia au mastress yako yote yanakata. Afu kama namna gani vipi hivyo unaona mambo bado hayajakaa sawa. Kuna kete humo. Umeona? Kuna michongo yetu unaweza kazingatia, afu baadaye mambo yakakaa unyama kabisa, ama stress akakata.
Kete? Eh?
Hivi yuko nyuma ya dunia, hebu muelekeze huyo.
Nasikia? Kuna kete hapo ndani hapo, unaipiga kimtindo, afu nasikia umeshaitumia mkongo.
Mkongo?
Eh. Booster.
Kwa hiyo nyinyi wanangu mnatumia mkongo?
Wewe vipi wewe? Uko wapi wewe? Yaani unazingatia hapa, afu kuna vile unazingatia hapo chuma kwa mstari, yani chombo kwa mameja.
Unafeli wapi ndugu yangu?
Sasa tukitoka hapa tuna boost, tukifika tuna boost.
Nitajaribu labda na mimi.
Hapo umenena. Hapo umenena. Cha msingi ikifika mida hii, wewe zingatia phone, alafu tutakupa maelekezo. Wewe mwenyewe utashukuru mbona? Ile mzigo sio ya wasiwasi, haikupi ma stress. Sio yenyewe hapa tu cha kuzingatia ni bando. Hatuna mawazo.
Simu moja tu inaita, tunakucheki ndugu yangu. Tunakupeleka kwa watoto pale.
Haya. Basi sawa. Nitawacheki basi mimi, haina shida. Haya. Ngoja nifike basi nyumbani.
Fresh.
No, ndugu yako.
Si ndo kama habari za Mwanjali zile. Ndoa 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 ndoa. Ndoa kitu gani?
Wao wake unaona wengine wanapoteseka sasa.
Unaona sasa. Mambo ya ndoa haya. Tuachie ndoa.
Hapa mimi mpaka vitu vyangu nashindwa kuvifuatilia huku sababu yetu ya ndoa.
Mnyama ni wakoko mnyama o mnyama liechi mnyama wa mama ni wa yaya mnyama. Mbeho zwalili. Ingani yakondya longwa ningazo mnyama e. Mnyama ni wa yaya mnyama e. Mnyama wa kombi ni wa koko mnyama e. O mnyama liechi nye mganga yakodya lagula ningazo mnyama e. O mnyama liechi. Mganga ya kitamisa ningazo mnyama e. O mnyama liechi mnyama e wa yaya ni wa kombi mnyama e. O mnyama liechi. Sandra mama, karibu mama.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nimefika.
Heya, heya, karibu.
Asante.
Karibu sana. Mama, karibu. Usiogope. Sawa. Usiogope. Sawa. Mi ndo mgogo. Sawa. Ukifika kwa mgogo usiogope. Sawa. Karibu sana.
Mganga, nimekuja na rafiki yangu ana shida, naomba umsaidie.
Safi.
Ndio.
Sawa. Mama, pole.
Asante. Asante mganga, nimekuja hapa, naomba unisaidie kitu kimoja. Kuna mwanaume mimi nampenda, lakini ni mume wa rafiki yangu.
Huyu analia, oh yeah. Huyu anacheka. Huyu analia, huyu anacheka. Naona vingi vizuri, nishakutazama machoni, nishakutamani. Pesa ndo tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina Shusha heshima mpaka kwa watu wazima, wanaonekana kima, wengine wanaloga, wanakwenda kwa waganga, dada zetu wanadanga.